Ndio.
Yaani wewe umeamkaje, hiyo sisi haituhusu. Una mood au hauna mood, hilo ni la kwako.
Hilo ni la kwako.
Ukifika hapa mood lazima ui switch on, eh?
Ndio.
Yes, and of course DJ Lawi amesababisha pia mood zetu kukaa sawa kwa kutuamsha vizuri ndani ya Kiamshe Mixing ya baraza lako la Roundabout ya CFM. Emmanuel Mabalo yuko hapa, mimi naitwa Sonata Nduka, eh? Kama kawaida safari yetu inaanzia hapa kuelekea 4 kamili za asubuhi.
Oh yes.
Pale ndipo nukta kubwa ambapo tunakuwa tunaiweka, eh. Lakini safari ya kuelekea kwenye kuwasilishwa
Ndio.
na kupitishwa kwa makadirio ya bajeti kuu ya serikali, Safari yetu inaelekea siku ya Alhamisi ambapo ndiko ambapo siku rasmi kabisa bajeti kuu ya serikali ya Tanzania itasomwa, lakini pia na East Africa kwa ujumla wake.
Ndio.
Zote zitasomwa na huwa zinasomwa kwa siku moja.
Mara nyingi huwa ni nchi tatu. Ikitokea imeongezeka nyingine ni sawa, lakini mara nyingi huwa ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Rwanda?
Rwanda mara kadhaa tunakuwa naye, wakati mwingine tunakuwa hatuko naye. Yes.
Kwa hiyo huwa inategemea pia.
Huwa inategemea.
Kwa wewe ambao unatusikiliza muda huu, nikwambie tu kwamba tukiwa tunaelekea sasa kwenye kusoma kwa bajeti kuu ya serikali, najua kila mtu ana matarajio yake, especially kwa sisi wa Tanzania tuna matarajio yetu, eh.
Ndio, ndio.
Tumekuwa tukishuhudia wizara mbalimbali zikisoma makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya wizara husika, lakini pia wizara mbalimbali bajeti zao tumeona zote zimepita.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni bajeti kuu ya serikali ambayo pia matarajio ya Watanzania wengi ama macho na masikio ya Watanzania wengi yako hapa kusikiliza kusomwa kwa bajeti kuu ya serikali ya Tanzania na kuona kile ambacho tunakitarajia huenda kwa namna moja ama nyingine kipo ama vipi, tunakwenda vipi katika mwaka huu wa fedha 2024 2025. Bajeti kuu ya serikali, MJ, huu ni mpango wa matumizi ya fedha ambao unawasilishwa na serikali kila mwaka na inajumuisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa kipindi cha mwaka husika.
Naam.
Nini matarajio yako wewe kama Mtanzania?
Of course natarajia mambo mengi, lakini kubwa ni kwamba lazima tuone bajeti yenye kwenda kukidhi mahitaji ya Watanzania. Bajeti ambayo itakwenda kugusa kila Mtanzania mmoja mmoja, bajeti ambayo itapunguza malalamiko kwa Watanzania, bajeti ambayo itatoa mwamko mpya kwa Mtanzania, bajeti ambayo itatupa mwelekeo wa maisha yetu bila shaka sisi Watanzania. Hayo ndo matarajio yangu makubwa. Bajeti ambayo nitatamani kuona kwenye eneo la tozo, ada pamoja na malipo mbalimbali yanakwenda kuwa yenye unafuu kwa Watanzania, kwa sababu hilo eneo ndo huwa linabadilisha mtazamo mzima wa bajeti. Yaani kwenye
Lakini ni chanzo pia cha mapato ya serikali.
of course ni chanzo cha mapato, lakini inategemea ni vyanzo vya aina gani. Yaani ikitokea kuna ongezeko la kodi kwenye maeneo muhimu ya Watanzania, obvious gharama ya maisha itapanda. Lakini ikitokea kuna punguzo la kodi, ada na tozo kwenye maeneo muhimu ya maisha ya Watanzania, obvious maisha ya Watanzania yatakwenda kuwa rahisi, kwa sababu upatikanaji wa tunasema upatikanaji wa maisha ya Watanzania itashuka, kwa sababu kuna maeneo ya kikodi yatakuwa yameshuka. Lakini ukiongeza kodi mfano kwenye mafuta, nishati hizi, ukaongeza kodi, labda ukaongeza kodi kwenye diesel, ukaongeza kodi kwenye petrol, yani kwa namna fulani tegemea tu kwamba kuna maisha fulani hivi yanakuja ambayo yatakuwa tunasema yanashubiri kwa Mtanzania. Lakini ukisikia kuna punguzo la kodi, tozo, ada kwenye maeneo muhimu kama mafuta ya uendeshaji, basi jue kabisa kutakuwa kuna unafuu fulani kwa Watanzania unakuja. Kwa hiyo huwa kuna maeneo ambayo yakienda kuguswa kuna unafuu wa maisha utapatikana. Huwa kuna maeneo yakienda kuguswa kuna shubiri kwa Watanzania inakuja.
Tumekuwa tukiona kupanda kwa bei za bidhaa mbalimbali, hususan zile bidhaa muhimu. Tumekuwa tukiona kuna huo mfumuko wa bei katika zile bidhaa ambazo ni muhimu. Hutamani suluhu yoyote katika kupanda kwa bei ya bidhaa hasa katika bajeti hii ya serikali ya mwaka 2024 2025?
Suluhu ipo mikononi mwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, daktari, waziri wa fedha. Suluhu anayo ya Watanzania. Kama atakuja, maana nilisikia kwamba anaweza akaja na vyanzo vipya, yes, vya kikodi. Kwa hiyo inategemea vyanzo vipya hivi vya kikodi vinaenda kugusa mazingira gani. Kama itakuwa ni mazingira ambayo hayana athari kwa Watanzania moja kwa moja, maanake tutasema yeye ndo katengeneza suluhu kwa Watanzania. Lakini kama atakuja na vyanzo vipya vya kikodi ambavyo yeye anasema vya kibunifu, alafu ukaenda kugusa kwenye maisha ya Watanzania, mfano kama ambavyo tulisikia kwenye bunge hili la bajeti kwamba wako miongoni mwa wabunge ambao walichangia kuwe na vyanzo vipya vya kodi ambavyo vinatokana na matumizi ya simu.
Line to sim.
Yes, ambayo unamgusa Mtanzania moja kwa moja, moja kwa moja unamgusa Mtanzania. Na ukumbuke Sonata, 70% karibia ya Watanzania ni wananchi wa kawaida tu ambao ni wakulima. Na hiyo 30% inayosalia ndio unaweza ukasema labda ni wafanyakazi, wafanyabiashara na kadhalika. Kwa hiyo unapoweka kodi yenye kwenda kumgusa Mtanzania moja kwa moja, maana yake ni kwamba unakwenda kugusa kundi kubwa la Mtanzania, la Watanzania ambao ni karibia 70% wanaishi maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo utachukua fedha kutoka kwa Watanzania ambao ni maskini kabisa, na utachukua fedha kutoka kwa watu wenye fedha tayari, ambayo athari kubwa itakuja kwa Watanzania ambao ni maskini na sio athari ya Watanzania ambao tayari walishayamudu maisha. Kwa hiyo unapochakata kwenye maeneo ya kikodi kwenye bajeti kuu ya serikali, lazima pia uliangalie hilo kundi. Ukishindwa kuliangalia hilo kundi, maana yake utakuwa umelichukua kundi kubwa la karibu 70% ya Watanzania ambao ndio wakulima wa kawaida na wadogo. Kwamba sasa ninyi mtakwenda kutoa kodi hizi, ambao kimsingi lazima utakwenda tu kuambia fungeni mkanda, ambaye tofauti ukimtoza kodi labda mfanyabiashara mkubwa katikati, labda ukamchukua pengine tuseme labda ukamchukua labda Azam, ukamchukua sijui ukachukua Mo, ukachukua sijui wanaomiliki hii kampuni GSM na kadhalika. Lakini vinginevyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ndo ana hatima ya maisha ya Watanzania.
Kabisa. Na mimi kwa upande wangu ukiniuliza, kwenye bajeti hii matarajio yangu mimi kama Mtanzania, natarajia kuona suluhu katika swala zima la upandaji wa bei ya bidhaa, lakini pia natarajia swala zima la uboreshaji wa masuala mazima ya huduma zile za kijamii.
Ndio. Ndio.
Natarajia kuona ikiguswa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia masuala ya ajira. Tumekuwa tukizalisha wasomi wengi, lakini masuala ya ajira pia imekuwa ni changamoto kubwa. Hailingani na wale wasomi ambao wanahitimu na wanakwenda mtaani. Kwa hiyo mimi matarajio yangu yapo katika hayo maeneo matatu: huduma za kijamii, masuala ya ajira, lakini pia masuala mazima ya kupanda kwa bei ya bidhaa.
Ndio.
Hayo ndio matarajio yangu. Makadirio ya mapato ya matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha, hii katika kuwasilisha pale kwenye uwasilishwaji wa hii bajeti kuu ya serikali, ni kwa mujibu wa ibara ya 137 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatuandikia pia kwa ambao unatusikiliza kupitia 0739 103 300 kwamba nini matarajio yako katika bajeti kuu ya serikali kwa mwaka huu wa fedha 2024 2025.
Ndio.
Tuandikie, lakini baadaye baadaye tutakupitisha pia kuanzia tangu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani 2021 mpaka sasa hivi. Tutaangalia, tutapitia zile bajeti kuu za serikali ilikuwaje wakati anaingia mpaka